Na huu ugonjwa mpaka kujitokeza dalili, yani mpaka uanze, ukishaambukizwa mpaka kuanza kuziona zile dalili inachukua miaka 5 mpaka 20. Mpaka kujitokeza dalili toka umepata maambukizi inachukua miaka 5 mpaka miaka 20. Wadudu bado wapo mwilini na ndipo dalili zinaanza kujitokeza, na wewe unahangaika kila siku kutibu fungus. Maana tulio wengi magonjwa mengi ya ngozi tunakimbilia kuwa ni fungus. Uongo kweli? Kwa hiyo tunaenda kwenye maduka ya dawa tunapewa madawa ya fungus nini, kumbe tungeenda zahanati au kituo cha afya au hospitali, wataalamu wetu wangeweza kubaini kuwa huu ni ukoma na wala sio fungus, na ukapata matibabu, mwisho wa siku unapona. Kwa hiyo tujue huu ukoma ni ugonjwa ambao unaambukizwa kwa njia ya hewa. Lakini pia ugonjwa huu wa ukoma ulianza miaka mingi toka enzi ya manabii. Kwa wale Wakristo au ambao wamewahi kufuatilia Biblia, imeandikwa kabisa kuwa Yesu ukoma 12. Manake huu ukoma ulikuwa toka enzi ya Yesu upo. Maana hata kabla ya Yesu ulikuwepo. Na miaka hiyo walikuwa wanaamini kuwa ugonjwa huu wa ukoma ni laana. Yaani mtu ambaye alikuwa na ugonjwa wa ukoma maana yake inaonyesha kuwa ana laana. Kwa hiyo na alikuwa anatengwa na jamii, hafai kukaa na jamii. Lakini pia ugonjwa huu wa ukoma wengi hata mpaka sasa tunaamini kuwa ni ugonjwa wa kulogwa. Uongo wazee wangu? Unatibiwa we, unaona utibu, kumbe unachotibu si ndicho. Mwisho wa siku unasema hapa nimerogwa. Ndio unaanza kukimbilia kwa Binaweza, unaenda sijui kwa Chikoko, sijui kwa nani. Matokeo yake uponi mpaka unakuja kupata madhara ambayo yanatokana na huu ugonjwa wa ukoma. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuelewe kuwa ugonjwa wa ukoma sio laana, ugonjwa wa ukoma sio kulogwa. Ugonjwa wa ukoma ni ugonjwa au magonjwa kama magonjwa mengine yalivyo. Na ndio maana wameunganisha kitengo cha TB na ukoma kiwe katika chumba kimoja, kiwe na mratibu mmoja ambaye anaratibu, kwa sababu tabia ya mdudu wa ukoma inafanana na tabia ya mdudu wa TB kutokana na mfumo wa maambukizi. Sijui unaeleweka hapo? TB inaambukizwa kwa njia ya hewa, ukoma inaambukizwa kwa njia ya hewa. Ukoma hatuambukizani kwa kugusana. Wengi hapa tukimwona mtu ana ukoma tunaanza kumkimbia, hatutaki kula naye, hatutaki yani kumgusa, tukiamini kuwa ukimgusa mgonjwa wa ukoma tayari wewe unapata maambukizi ya nini? Ya ukoma. Kumbe si kweli. Kitendo kile cha kuwanyanyapaa ndicho wanachojifanya kujishusha, na wao wenyewe wagonjwa wale wa ukoma wakaanza kujinyanyapaa, wanaanza kujiogopa wao wenyewe. Lakini tunasahau kuwa mfumo wa uambukizaji ni wa hewa. Huyu mgonjwa tunaongea naye, na hakuna binadamu asiyevuta hewa. Au yupo binadamu ambaye havuti hewa? Yupo binadamu ambaye hacheki? Wewe hata ukikasirika namna gani, kuna muda utacheka tu, kuna muda utapiga miayo tu, kuna muda utaongea. Kwa hiyo unapoongea, unapocheka, sawa, unapopiga miayo, unapopiga chafya, kwa mfano mimi ninavyoongea hapa, kama na vimelea vya ukoma, manake matemate yangu yanayoruka toka mdomoni au mvuke unaotoka mdomoni unaambatana na wadudu wa ukoma. Kwa hiyo huyu aliyokuwa jirani yangu ni rahisi kuwapata wale wadudu, kwa sababu hewa hapa si tunanyang'anyana. Sijui inaeleweka hiyo? Ehe. Kwa hiyo hakuna sababu ya kumuogopa mgonjwa wa ukoma. Hakuna sababu ya kumnyanyapaa mgonjwa wa ukoma. Wewe unapomnyanyapaa mgonjwa wa ukoma kwa sababu ameshaonyesha dalili, na wakati tumeona kabisa kuwa maambukizi yanachukua miaka 5 mpaka miaka 20, tayari wewe umeshaambukizwa. Tayari umeshafanya nini? Umeambukizwa. Na hawa wote ukiwauliza kuwa je, una ndugu ambaye ana ugonjwa wa ukoma, atakwambia nilikuwa naishi na bibi nikiwa na miaka 5, alikuwa anaumwa ukoma. Sijui babu, mjomba, unaona? Kwa hiyo utajua kabisa kuwa kumbe matokeo ya miaka 15 nyuma ndio tunayaona saizi. Kwa hiyo kwa ufupi nilitaka tujue Kuwa ukoma ni nini na unaeneaje. Lakini pia niwahakikishie ndugu zanguni kuwa ukoma sio ugonjwa wa kulogwa wala sio laana. Ni ugonjwa ambao unaambukizwa na wadudu kama magonjwa mengine. Sasa tujue dalili za ukoma. Tutajuaje kuwa mimi nina ugonjwa wa ukoma au nitajihisi vipi? Kwa sababu sio kila mabaka yakawa ni ukoma. Na ndio maana tunasema mnapokuja hospitali au zahanati kwenye vituo vya afya, wataalamu waliokuwepo, wataalamu ambao tunao katika maeneo yetu kama Walile na Dada Mayasa, wao ndio watakubainishia kuwa wewe huu ugonjwa uliokuwa nao, hizi hapa ni dalili kubwa za ukoma. Hizi hapa, huu sio ukoma, hii ni fangasi ya kawaida. Na wakati mwingine unaweza kuwa hata na kansa ya ngozi, wewe hujielewi, unatibu tu kama fangasi. Na ndio mwisho wa siku kule tunakimbia, mnakuja kushikana uchawi pasipo na sababu. Kumbe ni maradhi ya kawaida na yanatibika hospitalini. Sasa tuzielewe dalili. Dalili zipo nyingi sana, lakini mimi nitajaribu kuzieleza zile chache ambazo tunaziona katika mazingira yetu mara kwa mara. Dalili ya kwanza ni kufa ganzi. Yaani inawezekana miguu ikawa inashika ganzi au mikono inashika ganzi, kwa sababu wadudu wa ukoma wao huwa wanaenda kuharibu mishipa ya fahamu. Sijui naeleweka hapo. Kwa hiyo wewe ukishaanza kuona ganzi ambazo hazieleweki, anza kuweka alama ya kuuliza, inawezekana kuwa nina ugonjwa wa nini? Dalili ya pili ni kukosa hisia katika lile eneo ambalo tayari limeshashambuliwa na wadudu. Utajuaje huyu mtu amekosa hisia au mimi nimekosa hisia? Inawezekana ninatembea sawa, nimevaa ndala, mwisho wa siku napotembea ndala ile inavuka, mimi sina habari. Nipo hatua 10 mbele, ndo mjukuu ananiambia, babu, ndala umeacha nyuma. Ukiangalia kweli mguu mmoja una ndala, ndala umeshaacha nyuma, kwa sababu imekutoka, una hisia yote. Kama kuna kitu kimetoka, unakanyaga, unachoma miba, hupati maumivu ya aina yoyote. Na ndio maana mgonjwa wa ukoma anaweza hata akashika sufuria ya moto jikoni akaipua bila kusikia nini maumivu. Anachokuja kushtukia tayari ameshaungua. Na ndio maana utakuta wagonjwa wengi wa ukoma wanakuwa na vidonda vya mara mara. Na uwepo wa vidonda vya mara kwa mara ni kwa sababu ya kukosa hisia katika yale maeneo ambayo tayari ameshashambuliwa na wadudu wa nini? Wa ukoma. Na kutokana na hilo kuumia kwa mara kwa mara, serikali yetu sikivu kupitia Wizara ya Afya, kitengo cha TB na ukoma, hawa watu ambao tayari wameshaathirika na ugonjwa wa ukoma na kuwa na majeraha huwa wanasaidiwa sandals maalum bure, gharama inakuwa ni ya serikali. Kuwa mgao unakuja, kila halmashauri inapata idadi ya wagonjwa wao, basi tunawaita watu wanapewa sandals ili hata ikitokea akijikwaa asijiumize kwenye vidole vyake, bali ule kule kujikwaa sandals ile ndo ikagonge eneo lile ambalo umejikwaa. Sijui nimeeleweka hapo. Alibikiwa haya macho na wadudu wa ukoma, mvizie wakati amelala usiku. Hivi jamani, tumewahi kumuona sungura wakati amelala? Sungura anakuwaje? Macho afumbi. Basi hata mgonjwa wa ukoma ambaye tayari ameshaathirika macho afumbi macho, hata ukamsokonoa ngoo, jicho alifungi, kwa sababu tayari uwezo wa kope kucheza unakuwa. Sijui naeleweka hapo. Dalili nyingine ni mabaka kwenye ngozi. Kunakuwa na mabaka ambayo sio sahihi kuwepo kwenye ngozi, na wakati mwingine mabaka haya yanakuwa na rangi ya shaba, na mabaka haya ndio yanayotuchanganya sana sisi na fungus. Haya mabaka ndio yanayotuchanganya sisi na nini? Na fungus. Kwa hiyo unapoona mwili wako unakuwa na mabaka ambayo si ya kawaida, Na rangi ile inakuwa kama shabashaba fulani hivi, anza kutia mashaka kuwa hapa inawezekana ikawa wadudu wa nini? Wa ukoma. Na ili wewe mwenyewe hata ujue, chukua hata sindano unaoshonea nyumbani, ichukue ile, anza kuchezea chezea pale kwenye lile baka. Utapoanza kuchezea chezea pale kwenye lile baka, unaweza kukuta usikii chochote. Yaani wewe unachezea chezea tu, lakini kusikia usikii kama unajigusa wala kama unapata maumivu. Ukiona hiyo dalili, anza kutia mashaka kuwa inawezekana ikawa ni ugonjwa wa nini? Wa ukoma. Dalili nyingine ni kukatika kwa viungo. Nafikiri wagonjwa wengi wa ukoma tumeshaona hawana vidole. Sawa eh? Wagonjwa wengi wa ukoma kutokana na athari ya mishipa fahamu kushambuliwa na kukosa ile uwezo wake wa utendaji wa kazi, wengi unakuta wanachapia miguu. Uongo kweli? Yaani unakuta mguu anaenda hivi. Sio kutaka kule, kwa sababu tayari wale wadudu wa ukoma wameshaleta madhara kwenye ule upande ambao anachapia. Kwa hiyo unakosa nguvu, unaharibu misuli. Sijui unaelewa. Dalili nyingine ya ukoma ni kutokwa na manundu manundu usoni, kwenye masikio, kwenye pua. Na Mbati wapo
Wengi.
wanatoka na manundu manundu, yaani kama umemwaga mchele fulani hivi huku usoni, sikio linakuja lina nundu, mara puani. Zile ni dalili za ukoma, tena zimefika kwenye hatua mbaya. Namna hiyo, hebu tushauri wakimbie, wamwone Dr. Mchelea, wamwone Mayasa, wao ndio watatoa ushauri mzuri wa kitaalamu. Tuache kukimbilia kwa kina Ngondae, tuache kukimbilia kwa kina Chikoko. Inasikitisha sana tunapoona, kwa sababu mimi mwenyewe ndo mratibu wa tiba asili, kwa hiyo nawafuatilia waganga wa tiba asili katika kazi zao. Unaenda kwenye vilinge, mgonjwa yule yule uliyomwanzishia dawa, narudia tena, yule yule uliyomwanzishia dawa ya tatizo lile lile, anatoka hapa anaenda kwa kina Achikoko kwa tatizo lile lile na kuacha dawa, akiamini kuwa ule ugonjwa sio wa kawaida na utibiki hospitali. Na kina Achikoko wao, cha kusikitisha, ukifika kule wanakwambia dawa za kizungu hizo acha. Jamani, tusije tukadanganyika. Narudia tena, tusije tukafanya nini? Wewe ukienda kwa mganga wako wa tiba asili, anapokutibu dawa zako za kitaalamu hizi za kizungu endelea nazo. Na ndio maana sasa hivi serikali imeanzisha kitu kwenye kitengo cha tiba asili na kupitia Wizara ya Afya kuna kitu kinaitwa tiba shirikishi au tiba jumuishi. Kuwa unafika hapa zahanati kuna huduma za kisasa na huduma za asili zipo pamoja. Na tayari katika nchi tumeanza baadhi ya hospitali za rufaa. Kwa kwetu ukienda Mbeya tayari unakuta mitikongo ipo hapa na panado yako ipo hapa. Kwa hiyo wewe mgonjwa unachagua kuwa mimi nataka kunywa mgalau, basi nenda kwenye mgalau huo, lakini uliopimwa kwa taratibu nzuri za wanasayansi. Sio haya tunaojichemshia chemshia tu, anazunguka nyumba ya nyuma anachuma chezavula, anaponda, anakamua, kunywa. Sijui naeleweka jamani?
Ndio.
Kwa hiyo hizo ni dalili chache ambazo nilitaka tuzielewe, ambazo ukizunguka hapa Mbati na hata hapa tulipokaa watu wanazo, watu tunazo. Sasa hatutakiwi kuendelea kukaa nazo, kwa sababu mwisho wa siku ukifika hatua ukakatika vidole, hakuna dawa ambayo wewe utapewa ili kidole kiote.
Hakuna.
Labda wazee wangu kutoka mmekuwa mpaka umri huu.
Hakuna. Hakuna. Na haitatokea.
Tumemsikia mzee hapa eh? Maana yake tayari mtu anabaki na ulemavu wa kudumu katika maisha. Kwa hiyo ninawaomba sana ndugu zanguni, tunapoona hizi dalili, iwe kwetu sisi wenyewe, kwa ndugu zetu, na sisi hapa tupo mpakani. Narudia tena, Hii Nalasi hii ipo mpakani na Msumbiji, na huu ugonjwa wa ukoma uko Msumbiji, wenzetu wa mpakani, sijui ukienda Mikula upo mwingi sana. Kwa hiyo ndio wanaotuletea katika huu mwingiliano, kuwa naenda kwa mjomba Mbati anakuja na unasema mwaka jana alikuja mjomba, mwaka huu nimtembelee mimi. Unaenda huko unavuka, tayari unarudi na hao wadudu, na bila kujielewa, baada ya miaka mitatu minne ndipo dalili zinajitokeza. Na Msumbiji wengi walikuwa wanaamini kuwa ukiwa na ukoma inaonekana wewe ulikula sijui nyama ya ndovu, kuna kitu kilikuwa kinahusiana na tembo tembo hivi, ndio huo ukoma unaupata. Kumbe ni wadudu wa kawaida kabisa na ambao wanatibika. Madhara yanayotokana na ukoma. Madhara yanayotokana na ukoma. Madhara ya kwanza ni ulemavu wa kudumu. Ulemavu wa kudumu, kukatika vidole vya mikononi au miguuni. Lakini pia unaweza ukawa ni kipofu, kwa sababu tumeona moja ya dalili zake ni macho kutofunga kutokana na wale wadudu kushambulia maeneo ya macho. Kwa hiyo mwisho wa siku macho yanakufa, unakuwa kipofu kabisa. Na ninaamini wagonjwa wengi wa ukoma tumeshawahi kuwaona hawaoni. Au hawapo wagonjwa namna hii?
Wapo.
Wapo. Sawa jamani, eh?
Ndio.
Hilo ndio tatizo au madhara makubwa ambayo unaweza kuyapata wewe kutokana na ugonjwa wa nini? Wa ukoma. Leo umekatika vidole, utaweza kulima? Kwa hiyo unaanza kuwa tegemezi. Kwa hiyo ni nafuu kuwahi unapoona dalili zikaanza kufanyiwa uchunguzi na kupata tiba kwa haraka, ili yale madhara yasije akafanya nini? Yakajitokeza. Ni nani anaweza akapata ugonjwa wa ukoma? Ni nani anaweza akapata ugonjwa wa ukoma? Ugonjwa wa ukoma anaweza akapata mtu yoyote yule. Sawa jamani?
Ndio.
Anaweza akapata mtu yoyote yule, kama nilivyosema mwanzo kuwa ugonjwa sio wa kurogwa wala sio laana, ni wadudu. Na mfumo unaoenea ni kwa njia ya hewa. Lakini waliokuwa kwenye hatari kubwa zaidi kwanza ni wale watu wanaoishi na mtu mwenye ugonjwa wa ukoma. Wewe kama unaishi na mtu mwenye ugonjwa wa ukoma na hajapata matibabu, tayari upo kwenye hatari kubwa ya kuugua nini? Ukoma. Kundi la pili ni wale watu ambao wanaishi kwenye nyumba sio, yani bora nyumba, nyumba sio bora. Maana kuna nyumba bora na nyumba sio, yani na bora nyumba. Yani bora tu umejenga na unajificha mule ndani unalala. Kwa sababu tumeona kuwa hao wadudu wanaambukiza kwa njia ya hewa. Kwa hiyo utakuta nyumba zetu nyingi tunajenga vizuri, tunaweka madirisha, lakini baadaye madirisha yale tunachukua tofali tunaziba. Uongo kweli? Tunachukua maturubai tunaziba. Ukiingia asubuhi ni giza, ukiingia mchana ni giza, ukiingia usiku giza. Sasa hivi tushukuru tu visimusimu hivi vinatusaidia walau ukiingia mule hata mchana kumulika mulika. Kwa hiyo usiku na mchana vieleweki ndani ya nyumba kwa sababu madirisha umefanya nini? Umeyaziba. Kwa hiyo hewa ya mule ndani inakuwa ni nzito. Na hawa wadudu hawapendi kukaa sehemu yenye hewa kama hii iliyokuwa ya wazi nzuri. Sijui naeleweka hapo. Kwa hiyo watu tunaoishi kwenye nyumba za namna hiyo tupo kwenye hatari kubwa ya kupata maambukizi ya hawa wadudu wa ukoma, na ni mazalio makubwa ya wadudu wa ukoma. Na mwisho katika ukoma, ukoma unatibika na kupona. Narudia tena, ukoma unatibika na kufanya nini? Na kupona. Na matibabu yake ni bure. Na matibabu yake ni nini wazee wangu? Bure. Gharama yako wewe ni kutoka nyumbani kwako kuja zahanati kwa tarehe zile utakazopangiwa.
Ndio.
Tukiyafuata hayo, ninaamini Tutakuwa na Mbati mpya ambayo haina wagonjwa wa ukoma. Na wale vijana, kuna vijana wengi kama alivyosema mtendaji hapa. Yaani mimi nitaomba tu tusaidiwe ili wale waitwe waje tuwasaidie. Inaonekana hawajielewi. Kwa hiyo tuwape elimu, tuwaelimishe ili waelimike. Kijana unakuwa na manundu manundu usoni, mwisho utakosa kuposa bure sababu ya kila binti akikuangaza, wewe wewe, unaona? Kumbe sababu ni kutoelewa tu, kwa sababu kupata elimu ya kutosha juu ya haya uliokuwa nayo. Kwa hiyo tuwashauri waje kwenye kituo chetu wapate huduma. Na kama kunakuwa na changamoto, madaktari wetu wananyanyua simu na kutupigia. Kwa tuna changamoto A, B, C, D. Tunaanzia wapi, tunaelekea wapi? Tunapeana ushauri. Ndio dunia saizi, ndio sayansi ilivyo. Sijui naeleweka jamani? Kama unataka kusema.
Mimi sina swali, ila tu nataka kutoa pongezi kwa kauli ya kuwa tutakuwa na kituo hapa cha kupata matibabu yale kuliko kufuatia Mbesa kulivyo mbali. Sasa hilo mimi nashukuru na lizidi kuendelea
Nashukuru.
kwa sababu wagonjwa hao ni wengi, mmoja wapo ni mimi.
Sawa. Sawa. Nashukuru kwa hilo. Naomba muwe na amani. Serikali ya mama ni sikivu, kila kitu kinaenda kwa utaratibu wake.
Sawa,
Na ndio unakuta timu mpaka mkoani imekuja hapa ili kutaka kujua hiki tunachokiongea na tutakachokifanya ili kuwakilisha serikalini kuwa huko Mbati leo kinachoendelea ni hiki.
ndio, ndio,
Kwa hiyo manake huu ni ushahidi ambao tunauweka, au kama ni yamini, basi sasa sisi wataalamu wenu na wataalamu wetu wa hapa zahanati tunakula yamini kwenu kuwa hiki tunachokisema leo ndicho kinachotakiwa kifanyike na kitaendelea.
ndio kufanyika. Nashukuru na tunaomba iwe hivyo.
Kuna swali nyingine bwana mama?
Nadhania wengine tulikuwa tunakaa bumbuazi, kama ukishika kitu unaona ganzi kwenye mikono yako, kama na homa hiyo inazidi, kama ndani kwa ndani inakuvizia. Kwa hiyo na mimi ninashukuru sana kwa kutufungua, na mimi mojawapo homa hiyo ninayo ya kusema nikishika kitu ganzi inanikuta, afu ilinianza siku nyingi, inaniuma mikono hii kwa nguvu, afu inakuja.
Hebu.
Kwa majina naitwa Dr. Benjamin Mchele Matata, ndo mganga mfawizi katika zahanati ya Mbati. Okay. Kwa ufupi nakiri kuwa changamoto ya ugonjwa wa ukoma na TB katika kijiji cha Mbati ipo kwa kiasi cha 60% na kuendelea. Awali ya yote pia nipende kushukuru serikali ya awamu ya sita ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa jitihada anazojitahidi kuzifanya katika nchi yetu hii kwa kuwezesha zaidi kuzuia changamoto za magonjwa haya ya ukoma na TB kwa kutuwezesha kutetea dawa na kuendelea kuwaibua wagonjwa wa ukoma zaidi. Katika swala ambalo ningeweza kuiomba pia serikali tusaidie ili tuweze kuwaibua wagonjwa zaidi wa ukoma katika kijiji chetu. Wagonjwa kweli wapo wa ukoma, dalili ni nyingi, lakini pia katika hili hapa moja ya top 10 diseases ambazo zina magonjwa yanayoambukizwa kwa njia ya hewa. Hivyo naiomba serikali ituangalie sisi ambao tupo tunafanya kazi katika mazingira haya ya vijijini kuona namna gani ya kutuwezesha kwamba tuweze kuwaibua wagonjwa wa ukoma katika mazingira yetu ambayo yako ndani kidogo, ili tuweze kuondoa changamoto ya ukoma. Lakini pia dawa zipatikane na pia serikali iendelee kufika kwa wakati mara kwa mara kwa ajili ya kuendelea kutoa elimu, kutoa ushauri kwa wananchi ili tuweze kuondoa tatizo hili la changamoto ya ukoma pamoja na TB.
Jali Makunganya, mkazi wa Mbati, kitongoji Kilimanjaro. Sasa mimi nimeumwa homa hii tangu muda mrefu. Niliwahi kwenda Mbesa kupata matibabu. Nimetumia matibabu pale, nimelazwa mwezi mmoja na nusu, nimepata matibabu. Baada ya hapo nimerudi nyumbani huku nikifuatia dawa za miaka 3. Baadaye daktari akaniambia mimi nimepona na wenzangu wengine. Lakini pia pamoja na hivyo nimerudia Mbesa kupata matibabu, vidole vyangu ninavyoona vina matatizo, nikishika kitu kinaanguka. Alafu isitoshe jicho langu hili linatoa machozi wakati wote na afu alifumbi.
Linalofanya kazi ni moja hili tu, lakini hili lingine halifanyi kazi. Lakini kuona ninaona, lakini lina matatizo baada ya vipindi fulani linauma sana. Kwa hiyo dalili kama hizo ninazo. Hata hivyo vidole vyangu vya miguuni humo, japokuwa naenda kazini kufanya kazi, lakini kutembea kwangu kunakuwa kwa mashaka mashaka. Kwa hiyo mwili mara nyingi unauma sana. Ndo dalili ninazojisikia mimi na maumivu ya wakati wote.
Sawa mzee wangu, kwa elimu hii mliyopata sasa,
Kwa elimu hii tuliyopata, mimi itabidi niifuatilie kwa kina, ili pengine Mwenyezi Mungu na madaktari waweze kuwezeshwa, ili na mimi pengine nitakuwa na unafuu.
na unaiomba nini serikali au unaiambia nini?
Na serikali ninaiomba itusaidie zaidi kuwa na kituo kikuu hapa cha kuweza kupata matibabu wagonjwa wote wa kata hii, tupate matibabu kutoka Mbati hapa, kwa sababu ufuatiliaji wa Mbesa unakuwa ni mgumu. Mimi sina hela ya kutembelea kule, basi nakaa kwa mwezi huo sipati matibabu kwa sababu sina hela ya nauli. Lakini tunapopata dawa hapa hapa ni rahisi, tukawa tunafanikisha ile dawa kwa wakati wote. Na tunaiomba serikali dawa zipatikane kila mwezi ili uweze kufanikisha hizi dawa sisi tupate kukunywa. Kwa hiyo lengo na nia, serikali itusaidie kwa kina kikubwa, na hospitali izidi kupanuliwa, tupate matibabu kwa wingi, hodi watujengee, ili tupate kulazwa wagonjwa wa kata hii na kata zingine. Kwa hiyo matibabu hayo tufanikishe kwa jirani.
Sawa sawa, asante sana mzee. Asante. Nini maadhimisho haya ya siku ya ukoma duniani kwetu sisi tumeamua kufanyia Mbati?
Maadhimisho haya ya siku ya ukoma duniani tumeamua kufanyia katika kata ya Mbati, kijiji cha Mbati, kutokana na hili eneo la kata ya Mbati kuwa na watu wengi au wagonjwa wengi wa ugonjwa huu wa ukoma, na walio wengi wanashindwa kufika katika maeneo ya huduma za afya wakiogopa gharama, lakini pia kutokuwa na elimu ya kutosha juu ya ugonjwa huu wa ukoma. Kutokana na sababu hiyo, ofisi ya mganga mkuu wa wilaya kupitia kitengo cha TB na ukoma tumeamua siku hii iwe rasmi tunapoadhimisha kidunia, basi tushirikishe wananchi wa Mbati, tuwape elimu na kuwafanyia uchunguzi wa ugonjwa huu wa ukoma, na wale watakaobainika basi waweze kuanzishiwa matibabu papo hapo. Kutokana na hilo, zoezi linapozidi kuendelea, tunazidi kutanuka. Hatutaishia Mbati kwa sababu ya maeneo mengi ambayo yameathirika na huu ugonjwa wa ukoma ni maeneo ya pembezoni mwa mto Ruvuma ambayo tumepakana na nchi jirani ya Msumbiji. Kwa hiyo kutokana na ukanda huu kuwa na maambukizi makubwa au kuwa na watu wengi wenye viashiria ugonjwa huu wa ukoma, kama ofisi ya mganga mkuu wa wilaya kupitia kitengo cha tiba, kitengo cha TB na ukoma, kwa pamoja tumeamua sasa, baada ya zoezi hili la siku ya ukoma duniani, tukitoka kata ya Mbati tunaendelea na kata nyingine mpaka tumalize yale maeneo ambayo ni hatarishi au yenye watu ambao wana viashiria vingi vya kuwa na ugonjwa huu wa ukoma na kuanzishia dawa, tukishirikiana na mdau ambaye ni GRL ambaye anasapoti mambo machache kwa ajili ya kuwafikia hao wananchi. Lakini pia licha watu wa ukanda wa mto Ruvuma, lakini bado unaweza kukuta kuna vijiji kama Muwesi, kuna kijiji kama Majimaji na Miungo. Haya maeneo bado nayo yana wagonjwa wa ukoma. Kwa hiyo tunapopata mgonjwa mmoja wa ukoma au wachache wa ukoma, ina maana kuwa hilo eneo lina wagonjwa wengi, na hasa kama tutapata mtoto ambaye tayari ana maambukizi ya ugonjwa huu wa ukoma, maana yake kuna watu wazima walio wengi bado hawajafikiwa ili kuwabaini kuwa wana ugonjwa huu wa ukoma.